Naam, haya ni maelezo yake Mbashiri Idi. Swali la pili inaelekeza kwake Mbashiri Adnan. Je, Mtume Muhammad, amani na baraka za Mwenyezi Mungu ziwe kwake, ni mtume wa mwisho au unabii unaendelea chini ya ufuasi wake kutokana na aya za Quran tukufu? Tupe dalili mbili za Quran tukufu pamoja na maelezo.
Asante sana ndugu mwelekezi. Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'an tukufu, A'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuhan nasu duriba mathalun fastami'u lahu innal ladzina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu wa in yaslubhum dhubabu shay'an la yastanqidhu minhu dhawfa at-talibu wal matlub ma qadarullaha haqqa qadrihi inna Allaha laqawiyyun aziz Allahu yastafi minal malaikati rusulan wa minan nas inna Allaha samiun basir. Tafsiri: enyi watu, imepigwa mithali, basi muisikilize. Hakika wale mnawaomba badala ya Mwenyezi Mungu hawawezi kuumba inzi wajapo kusanyika kwa jambo hili, na kama inzi akiwanyang'anya chochote hawawezi kukipokonya kwake. Amedhoofika atakaye na anayetakiwa. Hawakumkadiria Mwenyezi Mungu haki ya kadiri yake. Hakika Mwenyezi Mungu bila shaka ni mwenye nguvu, mwenye heshima. Mwenyezi Mungu huchagua mitume miongoni mwa malaika na miongoni mwa watu. Kwa yakini Mwenyezi Mungu ni asikiae aonae. Hizi ni aya za Sura Al Hajj, sura ya 22 aya 74 hadi 76. Katika aya hizi Mwenyezi Mungu anaeleza hali ya unyonge na hali ya udhaifu wa miungu bandia. Yaani kusikia maombi ya wafasi wao ni jambo la mbali zaidi. Hata wale miungu bandia ni wadhaifu kiasi hiki kwamba chakula chao kilipokonywa na inzi fulani kutoka kwao, hata hawawezi wakakirudisha kwao. Ni wadhaifu kiasi hiki. Na mbele ya miungu hawa bandia kuna Mungu mweza aitwaye Allah Taala, Mwenyezi Mungu ni nguvu zote. Na alama za nguvu zake ni hizi kwamba yeye huchagua wajumbe na manabii na mitume wake katika malaika, na pia huchagua manabii na wajumbe wake katika wanadamu. Na Mwenyezi Mungu ametumia hapa fi'il mudhari, na katika lugha ya Kiarabu fi'il mudhari inajijumlishia wakati huu na wakati ujao. Yani Mwenyezi Mungu anachagua sahihi, alimchagua Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, na katika mustakbali atachagua manabii. Na hii ni alama ya nguvu yake. Hii ni alama ya nguvu yake ambayo inaonyesha kwamba yeye ana uwezo kikamilifu juu ya viumbe wake wote. Na wale watu wanyonge wadhaifu wa kimwili, wa kidhahiri tu, si wa kiroho, wale manabii wa Mungu wanapochaguliwa na wanapingwa na maadui wakubwa kabisa, kila mara wanashinda. Hii ni dalili kwamba wale wamechaguliwa na Mungu mwenyewe. Na hivyo ndivyo inavyotokea na ilivyotokea zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na itatokea baada yake. Na kwa hivyo imethibitika kwamba waziwazi, dhahiri shairi kwamba unabii unaendelea baada ya Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu bado Mwenyezi Mungu anachagua manabii wake. Aya ya pili, Mwenyezi Mungu amesema katika Surah Al Fatiha, ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Surah Al Fatiha mlango wa kwanza, sura ya kwanza ya Qur'an tukufu, kuanzia aya ya 6 na aya 7. Yani utuongoze njia iliyonyoka, njia ya wale uliowaneemesha, wale ambao hawakughadhibikiwa, na sio ya wale waliopotea njia. Hapo neno an'amta alaihim, yani wale walioneemeshwa ni wakina nani? Mwenyezi Mungu amefafanua jambo hili katika sura ya 4 au mlango wa 4, sura An-Nisa aya 70, kwamba hawa ni manabii, yani wale ambao wanamtii Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wanaweza wakatunukiwa cheo cha unabii, cheo cha usidik, cheo cha ushahidi na cheo cha uswale. Halafu pia Kuongeza elimu hii, Mwenyezi Mungu amefafanua jambo hili katika aya nyingine ya Qur'an tukufu katika sura Al-Maida mlango wa na sura ya 5 aya 21. Mwenyezi Mungu amesema, wa iz qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum ij'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum muluka wa ataakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Na kumbukeni Musa alipowaambia watu wake, enyi watu wangu, kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu zilizo juu yenu, alipowafanya manabii kati yenu na akawafanyeni wafalme na akawapeni ambayo hakuwapa wowote ulimwenguni kote. Sura Al-Maida aya 21. Katika hii aya Mwenyezi Mungu anasema kwamba zile neema walizopewa watu wa kabla na watapewa umati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia katika ufasi wa Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ni mbili. Alama ya kidhahiri, watajaliwa utawala wa hali ya juu sana vile walivyojaliwa wafasi wa Nabii Musa alayhi salatu wasallam. Na habari hii ikatimia, taarifa hii utabiri huu ukatimia kwa nguvu zote. Bila shaka Waislamu walijaliwa utawala hadi siku hii ya leo. Na neema nyingine, wajaala fikum anbiya, ni ijaala fikum anbiya, yani akawajalia kuwa wanabii pia. Na hizi neema zinaendelea katika Waislamu pia, vile ilivyoelezwa katika sura An-Nisa aya 70 kwamba wale wanaomtii Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam kikamilifu, kitimilifu, watajaliwa na kutunukiwa cheo cha unabii. Na hizi neema zilipatikana katika watu wa awali pia, na tulifundishwa dua kwamba zile neema walizojaliwa wale tujaliwe sisi pia, na zile ghadhabu na hasira za Mungu ziliwashukia juu ya upotevu wao. Mwenyezi Mungu atupishe mbali tusiwe miongoni mwa wenye kupata ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Sasa hii aya pamoja na hizi aya za sura Al-Maida na aya za sura An-Nisa zinathibitisha wazi wazi kwamba chini ya ufuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zile neema zilizopatikana hapo awali wafuasi wa Nabii Musa alayhi salam na manabii wengine waliomtangulia Mtume sallallahu alaihi wasallam bado zinaendelea katika watumishi halisi wa Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Asante sana ndugu mwelekezi.